Rais William Ruto kwa kuondoa marufuku ya ukataji miti, wakisema inakwenda kinyume na azma yake ya kupanda miti ili kutunza mazingira nchini. Wanamazingira hawa wanasema kwamba Wakenya tayari wameanza kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti katika shule, makazi yao na hata mashambani, lakini hatua hiyo huenda ikalemaza juhudi hizo. Aidha, wametishia kuelekea mahakamani wakitaka marufuku hiyo kuendelea, wakisema hilo litachangia ukataji miti kiholela endapo rais hatobadili msimamo wake.
Somewhere I think maybe it's not right because everybody will now start cutting down the trees. Although he mentioned that everybody should plant more trees, and we know that we are eager to do that, especially from this group. So in my view, I would say that cutting the trees will actually spread very rapidly in the whole country, and we'll come back to square one where we were.
Tena amekubali wanabiashara, manake sasa ni kama anatetea wanabiashara wakate miti, waharibu mazingira. Na ukiharibu miti, ukikata miti, ukumbuke pia ile tunaita ecosystem inaharibika. Ecosystem ni wale wanyama wako pale, ni wale ndege wa pale, ni wale njiwa wako pale, ni ile system yote inaharibika.